Wewe lakini unataka nini? Si kitu ya kuongea wewe.
Ni besti, ni besti.
Unaongea nini? Unanijua lakini, eh?
Aki ni besti.
Unanijua wewe. Wewe toka, unaenda wapi? Usinifuate.
Bro, kidogo tu nimuongeleshe tafadhali. Mbona hivyo? Mbona anakuwa kama anakukosea lakini pia
Kwani huyo Masi ako na pusi ya gorofa?
Sio hivyo.
Ako na pusi ya gorofa, eh? Ni nini sijakupatia?
Sijasema hivyo.
Eh? Kaa chini, hadi enda huko kwa barabara huko.
Hata sijui. Yaani nimefanya hivyo vyote kukuja, sikujua napata disappointment, lakini
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazee. Mimi kila siku nasemaga yeah, to clear the street mazee. Unajua nimekimya sana kwa muda mazee, sijawaletea mambo fulani amazing sana. Anyway, kuna shughuli fulani ambazo mingi zimenikaba kaba sana. Unajua vitu kama hizo zimefanya, lakini nimerudi kwa ubaya, nakwambia kwa ubaya, yani kwa ubadi kabisa. Alafu unajua kabisa, so hata kama niko mgonjwa bado but napata nafuu. Alafu mtu mbadi nyuma ya kamera sharudi, yani mtu mnyama, mtu mnyamwezi, mtu mwenye kizungu yake mazee. Enda pia mwoshi hiyo ni yake ya Uganda ile alifanya juzi tu, sijui ni juzi ama ile siku nyingine mazee. Enda muwatch, ni kitu fulani amazing, mtu na kizungu chake msee. Anyway, so leo niko na mshikaji fulani hapa, nadhani mnamjua, sijui kama mnamkumbuka because nishaiwa mfanyia loyalty couple test kitambo kidogo. Alafu ndio hivyo ikawa kama mambo yameenda segemnege, yani mambo yakawa mangori, yani mjamaa alipiwa, alinyoroshwa karibu hadi atolewe suruali bwana. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Bado naona uko hai bro. Mbona ile siku ilikuwa kama ni noma msee?
Unajua kiliumana na ilitokea tu venye ilitokea, ikabidi nikubali, lakini ndio maana nimeona ni vizuri nikutafute tujue venye kutaenda.
So bro, bado unampenda yule mshikaji vile uliniambia?
Bado nampenda, unajua singekuwa nampenda, singekuwa na ile hamu ya kumtafuta ama kutaka kujua mali yako ama unaona. So nimekaa nikajaribu nafikiria kutafuta mtu mwingine, nikaona hapana, the best option ni kumtafuta tu nijue venye kutakuwa.
Sasa bro, nikuulize, unajua nakumbuka vizuri kama sijasahau. Kuna yule Anji ulikuwa unampeleka lunch, unasema ni classmate, sijui ni schoolmate, sijui ni classmate wako bro.
So Anji alikuwa schoolmate. Na unajua mi sikuona shida yoyote sababu okay ni schoolmate, akaniuliza kama anaweza mpeleka lunch, nikampeleka kama schoolmate. Hakukuwa na anything ilifanyika mbaya. Ndio nakubali sikuambia ule mrembo wangu, but cause sikuwa na ile negative intention, mi sikuona shida yoyote kumpeleka lunch, unaona? Juu hata yeye kumpeleka mi humpeleka.
Lakini bro, pia kuna yule demu alikuwa anaitwa Masi msee. Masi alafu ayo demu wako alikasirika mpaka akasema eti kwani huyo Masi anapusia gorofa msee.
So unajua okay, hiyo nakubali. Unajua kila mtu unaweza kuwa uko na dem na una makrashi, unaona? Lakini sasa juu wewe unajua ule mtu unapenda, hauwezi acha hao makrashi wakuharibie nyumba yako, si unanipata? So okay, mimi naweza sema alikuwa ni kama ni crush. But sasa unajua mimi nilikuwa ni vile kusoma hizo message zote. Mimi nilikuwa namwambia nina mtu, nina mtu, lakini unajua kuna wale wasichana wanapendanga kuinsist. Anajua yeye yenyewe uko na mtu, lakini anakwambia naweza kuwa, naweza kuwa, naweza kuwa pili. Hizi vitu hata wewe ni boy unaelewa. So nikitry kumuexplainia nimwambie
But bro, nikikumbuka vizuri you are telling eti oh you love her so much bro. Mbona basi kama alikuwa ni mbona ulikuwa unamwambia unampenda bro?
sikatai. Unajua sikatai, nilikuwa nimemwambia hivyo, lakini unajua unamwambia nakupenda, but unajua kuna zile pia precautions unachukua. Unajua uko na mtu mwingine hapo kando, unaona? But sasa sababu nilikuwa nishamwambia, namwambia na insist, hakuna kitu kingine ningefanya.
So you need to say she overreacted.
Exactly. Mimi naweza sema alikuwa na overreact na alikuwa anachukua like everything iko on her control.
So unajua bro, acha nikwambie, unajua wanawake pia hata wewe bro ungepata kama mtu anamuita mpenzi wako I love you by the way inauma sana bro. So wewe sema she overreacted because ni normal kwa binadamu yote, si kweli?
Ni kweli, ni kweli, yes katai.
So bro, unataka tumpigie simu ufanyaje sasa? Umuongeleshe kwenye simu, si ndio?
Yeah, hata ikiwezekana akuje, hapa ni karibu na nyumbani, anaweza come. At least tuongee tujue kama tunaweza rudiana ama kama haiwezi pia taomba tu Mungu anisaidie.
Okay, so unasema unataka yeye akuje, si ndio? What if maybe nimpigie simu asishike? Okay, of course unajua huwa tunaongeaga naye, lakini si ile kwa sana. Ule wakati unajua lazima ningefika karibu nimwambie mambo ndio hivyo alivyo, wakati mwingine si mwisho wa maisha nini vitu kama hizo. Unaona, so nilikuwa namuongeleshaga nini design kama hizo pole pole, lakini ile kumpa moyo bro. Si hata wewe nilikuwa nakuongelesha lakini.
Yeah, ukweli ulikuwa unaniongelesha.
Yeah.
Sawa. So unataka nimpigie simu nimwambie akuje. But mimi sasa nimekuwa na idea basi. Kama unataka akuje bro, I have an idea bro.
Mm.
So what you need to do, what you need you to do, I need you to do bro.
Mm.
Nataka ujifiche. Ukishajificha design fulani, maybe kama atakuwepo, kama atashika simu akuje.
Atakuja.
Ako wapi unasemaga yuko sehemu gani ama hujui?
Ni mjaribu,
Ah, sahi.
Ngoja kwa Johncena leta idea.
mjaribu, hata mjaribu kama simu yake itaingia. Ndio mpange.
Yeah.
Unajua unaweza panga kumbe simu ikaingia mahali.
Si ndio nasema maybe akishika, ona. Ndio nasema akishika simu Johncena, nimwambie, sikia mimi niko na idea fulani. Nimwambie akuje. Kuna watu wanataka kujua, wafans wangu wanataka kujua hivi ni kweli bado nilifanya follow up. Kwa ni wengi sana walisema oh, fanya follow up, fanya reconciliation. Mimi nimpigie simu nimwambie akuje kama atakuwa available, si ndio? Akuje. Sasa bro, hapo itabidi ujifiche kidogo nimwambie.
Kesa akija lakini.
Ndio nimwambie kama atakuja, huyo ajifiche. Unaona?
Yeah.
Ama unaonaje Johncena? Si ndio?
Sawa.
Una feel aje Johncena?
Eh, hivyo itakuwa poa.
Eh?
Lakini ujifiche kwanza, inaweza ringa sana. Unajua anaweza aringe.
Ndio mimi nataka sasa bro nataka utajificha ikiweza hebu ngoja nipigie simu.
Ni sawa.
Niko na namba yake hata usini.
Mpigie usikie kwanza yuko wapi ndio mpange.
Mm.
Unaweza panga kumbe hayuko.
So unajua nitaweza panga na mtu alafu hiyo kama yuko hivi. Lakini unasema aishi mbali na huku.
Ah, si mbali na hapa.
Bado hamjaonana naye.
Hatujai, nikimpigia hashiki, nikituma message, WhatsApp ni blue tick,
Reply.
Man, inauma.
ni hivyo tu.
Ngoja nitafute namba yake.
Yeah.
Na hujashuku kama kuna mtu mwingine ama bado hujashuku kitu kama hiyo?
Oh. Hujashuka bro.
Kulingana na venye namjua,
Si mtu wa kuharakisha mambo.
si mtu wa kuharakisha, lakini
Okay, so what we'll do, acha tupigie simu.
yeah.
So si mtu wa kuharakisha, lakini sasa mbona amekaa sana bro, kama haja nini, unajua lazima tujue hivi ni kweli. So acha nimpigie. Mimi sasa kama ikishaanza anakuja bro, haki naomba tu ujifiche kidogo, nimuongeleshe kidogo at least.
Yeah. Yeah.
Nimlete karibu, ngoja nitafute. Nilimsave Sarafina.
Uko sure ni mtu unaweza mpigia kuje?
Yeah, nina uhakika anaweza kuja.
So ukimpigia ni mtu anaweza kuja faster sana.
Yeah,
Hebu mjaribu mpigie.
Amko sure. Mimi unajua kama ulishamkosea.
atakuja.
Mimi sasa ndo nafaa nimpigie because mimi ndo nafaa nikue Buda.
Mwingine alikuwa anamwambia pusi ya gorofa. Imagine, wewe imagine.
Bro, unaunguza, unaunguza bro, unaunguza.
Acha nipigie. Anaunguza sio? Anachoma bana.
Mzee alikutusi.
Haya sawa, ngoja basi nimpigie. Tusikie anasemaje. Tusikie anasemaje. Sasa ngoja nisikie anasemaje. Unyamaze kabisa sawa?
Mm.
Hello.
Sarafina, mambo?
Poa sana.
Kwani leo mbona umefurahi nikikupigia simu? Most of the time huwa tuna chat tu.
Ah, kuna kufurahi kawaida.
Eh?
Kufurahi ni kawaida.
Oh, so mimi niko poa.
Mhm.
Yeah, leo nimeona nikupigie simu nikusalimie bana. It's been long.
Ah, enyewe.
Mm?
Enyewe it's been long.
So hope uko fiti lakini.
Niko sawa kabisa.
Mimi sasa leo niko sijui kama unakumbuka ile place tulikutanaga last time ile tukifanyaga, unakumbuka ile loyalty tulifanyaga?
Eh, ile tukifanya huko Jacaranda.
Sasa niko kuna sehemu fulani hapa niko.
Mm. Oh.
Baraka.
Oh, so anasema oh, sasa mimi nasema kuna njia fulani hapa unajua Baraka?
Wapi?
Unajua Baraka?
Ah, nadhani naisikianga lakini sijui vizuri. Ni njia ukitoka na Bisenta huku ukiteremka ama mimi niko Bisenta huku, hii side ya Bisenta.
Okay, uko wapi kwanza? Mm. Oh, uko B Center. So by the way, siko ubaya, naomba tu favor moja please tafadhali.
Ah, ati?
Naomba favor moja please tafadhali.
Hebu uliza.
Okay, kuna mafans wangu wamenisumbua sana. Oh, sijui mbona hujaleta Sarafina, tujue venye anaendelea because ulifunjwa roho, ni kitu ambacho ni kweli.
Mm.
Unaona, so sijui kama itawezekana because kama uko B Center hapo si mbali na Baraka, si ni like 300 meters hivi.
Mhm. Mm. Eh, kwa bike hata ni I think ni 10 minutes.
Oh, so utaweza kuja na bike?
Lakini utalipa hivyo. Hey, manze.
So nataka nilipe. Okay, sawa, haina noma. Sawa. Okay, nifanyie hiyo favor tafadhali.
Eh,
Unajua ni vizuri watu wajue bado uko fit, uko fine. Unajua ndio waseme na haribu ndo za watu. Hope na si unajua vile nilikuwa nakupatia ile advice venye unafaa ufanye nini nini.
hiyo naelewa.
Okay, fanyaje?
Lakini unajua sahii niko busy. Ai.
Oh yeah, please tafadhali. Haiwezi take muda, please tafadhali.
Ai.
Jaribu tu kusacrifice.
Hebu. Juu niko kwa duka, acha nikafunge nikuje hivyo haraka haraka.
Mm. Sawa, haiwezi chukua muda sana, sawa?
Sawa basi, acha nione.
Sawa, panda tu bike.
Eh,
Ah, ukifika nitalipa.
sawa, haina shida.
Haya, sawa.
Haya.
Ah, thanks mazee kwa kukubali.
Ah, ni Sawa.
Kuja bwana. Toa 50 hapo. Shika hivi.
Acha tu niko na do kwa mfuko.
Uko na do?
Eh, niko na do kwa mfuko. Sasa what we'll do bro. Sasa unasikia unajua nakuja. Hebu tuketi hapa kidogo. Johncena, tuketi hapa kidogo bana. Unajua kusimama sana tutachoka bana. Akikuja bro. Bro umenielewa vizuri lakini akikuja ni ujifiche sawa?
Yeah, nimekuelewa.
Anakuja na njia gani hii?
Ah ah, anakuja si B Center bro. Kwani sasa uji B Center bro?
Center ni huku.
Center.
Ako B Center, ako B Center.
Yeah, center ni huku.
So ni barabara tu.
Center ndio hii barabara, si ndio?
Sasa bro, mimi oye please. Kwanza anakuja na bike na sijui ataweza chukua muda kiasi gani?
Yeah.
Hmm? Johncena, unaona aje ukati?
Eh, acha nikate.
Ah. Sasa nikifanya aje? Ngoja huyu aende kwanza. Ngoja usikati kwanza. Ama ushakati?
Bado.
Oh, bro, fanya aje? Wewe sasa jifiche pale ndani. Sijui nitakuflash. Johncena, siko na simu hapa. Uko na namba ya huyu jamaa? Usiangalie bro, jifiche fast maze. Walai utaweza pata amekuja. Jifiche tu. Akifika, uje jifiche nimuongeleshe kidogo. Angalia, nikifanya hivi, ona? Nikifanya hivi ukuje sawa?
Ukifanya aje?
Hivi. Sawa, cheza kama bro, cheza kama kati kati. Johncena. Aya, acha niketi kidogo.
Sawa. Check.
Jifiche pale nyuma kabisa.
Piga ile kona.
Mm.
Check, kimbia.
Kimbia huko nyuma. Sasa Johncena, what you'll do? Eh? Johncena. Cut.
Cut. Check.
Ngoja, si yeye, si yeye.
Sie.
Mm.
Check. Acha nijifiche huko.
Eh?
Acha nikae huko pia.
Ah, usijifiche sana because nimwambia tunafanya kwa kamera.
Wamemwambia kwa kamera.
Eh.
Nataka tumprank kidogo.
Nimechoka kusi. Ah. Hata
Ngoja bana, mimi ni mgonjwa not feeling well.
ona, usifanye aje? Usijifiche kwa nilimwambia. Eh? Johncena. Nilimwambia watu wanataka kujua. Johncena. Wa. Ngoja Johncena. Chila hapa, ngoja nimlipe. Oi. Wa. Wa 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 wa. Mola amenipa sauti niimbe kuimbie. Ni aje bro? Si ni 50? Ama si eh?
Ni 50 bob.
Mambo.
Poa sana.
Uko fiti?
Ukiamua unipee so nitakubali.
Eh, unasemaje?
Ukiamua kuleta so iko sawa,
Ah, nilikuwa na 50 peke yake bro. Asante maze. Eh.
lakini ingine iko mbali.
Ni 50 bob like kutoka huko si mbali.
Si mbaya.
Ah, ni aje?
Eh, mambo, uko poa?
Poa sana.
Sasa mimi haki oye, tafadhali samahani kidogo kwa kukusumbua.
Mm.
Sasa itabidi turudi kule.
Wapi?
Nilikwambia nilikuwa nataka ikuwe kwa video, ikuwe kwa kamera because ni kitu ambacho nataka, unajua watu wengi wamenilaumu sana, oh, nafanya ndoa za kuharibu vitu kama hizo.
Oh.
Na ni kitu gani ambacho kimefanya mmekosana mpenzi wako?
Chenye kilifanya?
Okay, si unajua mshaongea naye kwani? Yeye
Si sana, but alikuwa ananipigia simu akiniongelesha like ati
lakini ushiki wewe. Mbona ushiki? Ama unashika?
nashika mara moja moja tu.
Mm.
Unajua ule ni ex wangu sasa. Ah, mi maneno na ex spendi.
Upendi kabisa.
Ah, spendi. So like anapiga mara moja, nashika, siku zingine sishiki.
Sasa tuharakishe tufike kwa ile nini? Si nilikwambia haki, naomba tu, unajua pia samahani kwa kusumbua.
Haina shida.
Yeah.
Si nitarudi.
Hmm?
Ndio nimefunga duka lakini haina shida.
Utaenda kwa mguu ama nitakulipia tena bye.
Nilipia.
Sawa, haina tatizo. Sasa Johncena, hebu sasa so unajua mimi nataka mafans wangu wakue wajue kabisa.
Aje, acha nikusalimie bana.
Niko fiti. Poa sana. Sijui kama
Mambo
Nakuwekea usikike.
imeingia.
good kabisa.
Ah, niko
Ako.
I was in Uganda one day on times one back.
good. Mm.
One bag kizungu kilimshinda.
Ulienda kufanya nini?
Kizungu huyo anafanyaga pia loyalty. Si unaonaga zile
Check.
Namjua. Eh.
Si unaona si unajua sasa vile ulianza tulikufanyia loyalty, tulianza kufuatilia pia loyalty.
Mm.
Ndio at least usicheze, sio?
Kabisa.
Sasa Mamilo nikuulize. Unajua watu wanataka kujua bado, hebu songa hapa. Songa hapa, songa hapa, songa hapa.
Ah, umedunga kwa smart.
Eh, asante unaona.
Umeua show.
Ah, fiti.
Sawa. So Mamilo nikuulize. Opo kila kitu iko sawa?
Kabisa kabisa. Hii jua manzi.
Jua?
Yeah, bana ni kali inagonga vibaya sana.
Oh, yeah, tafanyaje sasa? Sababu itabidi uangalie chini kiplani, sawa? Si sana lakini.
Mhm. Ah, niambie.
Sasa ndo nakuuliza Mamilo, ni changamoto gani maybe umepitia venye maybe, lakini sio I've been advising you nikwambia wewe unajua si mwisho wa maisha, pia maybe utapata mshikaji mzuri kumuliko yeye.
Mhm. Changamoto enyewe unajua kuachana na ex Kuachana na boyfriend wako sana kuja kwa ex. Unajua ukikumbuka vitu mlikuwa mnafanya na yeye, manze ina hurt zaidi, unaona. So like unajua hadi yeye mwenyewe alijaribu kunipigia simu like anataka turudiane, lakini mimi kwangu inakuanga ngumu sana ku
So nikuulize Mamilo, sasa for example ukimwona sasa hivi utamwambia nini?
Kai. Mi sijui nitamwambia nini.
So kwa nini? So yani ni short utaki.
Sijui anajaribingi kunipigia simu, mi mwenyewe sitaki maneno yake kabisa.
So ni kitu gani kilifanya mkakosana? Ni yule Angie ama ni Masi? Ni kitu gani kilikukasirisha kabisa?
Wote wawili, lakini ni Masi. Masi anamwambia nampenda, kwani mimi hakuwa ananipenda?
Surely.
Maybe alikuwa ananidanganya
Lakini mimi unajua sijui nikwambiaje Mamilo, because unajua pia hizi vitu nafaa ni vizuri unajua tuongee. Unajua binadamu ni watu wanakosanaga, si ndio? Na nikuulize Mamilo, usha move on?
kitambo sana.
Eish, Mamilo, how fast?
Mazee nilipata chali hot, eh?
Jalimu hot. Sasa huyo mbinu nataka mfanye na loyalty couples. Ako wapi?
Ako shago sahi. Alienda ushago.
Unamwacha anaenda peke yake ushago? Na mbona uka move on fast hivyo?
Guy alienda kazi. Unajua sometimes nilifikiria kukaa tu, loneliness ilinifanya hadi unajua vitu tulikuwa tunafanya na Timo zilikuwa mingi sana. Sasa nikifikiria tu
Toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo.
so like nikikaa kwa bed, nikikaa like nikiwa alone, like na feel like naanza
So ulisema ukimwona sasa hivi utafanya nini?
guy sijui.
Lakini unajua ni bado ni ex wako.
Lakini mimi sitaki kumuona, hata kama ni ex sitaki kumuona. Usiniambie wewe usini we.
What if ni yeye huyu hapa?
Ah, babes.
Hai. Msinishtue mimi.
Sasa mbona unashtuka?
Hey. Lamonike.
Au unajua mimi nakwambia what if umuone utafanya nini Mamilo?
Ati nitafanya nini? So umeanza kuniletea unamleta afanye nini hapa?
Sasa si nimekwambia Mamilo, okay, so unajua makosa unajua sikuwa najua kama move on now. Sikuwahi kuulizia kama vile tulikuwa tunachat.
Hata boyfriend wangu akikuja kwa ex wangu amenikujia like anataka turudiane, nitafanya nini? Nikiachwa tena utanitafutia? Utanitafutia?
Si hivyo bro.
Lamonike usifanye hey.
Mamilo, mimi sina ubaya bro. Hebu unajua mtu ni binadamu kujieleza. Wewe bro, mimi sina ubaya Mamilo, sawa? Yeye mwenyewe amenitafuta sana na wewe mwenyewe nafaa ukuwe mtu mwenye roho.
Unajua uboy alinikosea sana. Mi hadi sitaki kumuona kabisa. Walala. Huyu simtaki. Simtaki kabisa.
Venye.
For real sitaki kumuona. Mimi alinikosea heshima.
So in short huwezi bro. Sasa bro, si you at least ujaribu kuomba msamaha, but ashasema ame move on, sijui utafanyaje.
Unajua sasa kama ni
Tafadhali songa hapa tuongee tafadhali. Usikasirike sana Mamilo, unajua chochote ni kuelewana, kuelezana. Kama huwezi mrudiana bado utamwambia huwezi mrudia.
Yeah, haturudiani, nishamwambia. Kwa nataka nini?
lakini mbona uliharakisha hivyo?
Nini?
Mbona uliharakisha?
Wakati ulienda kutafuta akina nani? Akina Masi. Hey, ulikuwa unafikiria nini? Ha? Mimi sitaki maneno yako. Sitaki kabisa.
Lakini si tunaweza tu ongea alafu solve
Hakuna kitu ya kuongea. Tunaongea nini?
Mamilo, unajua ni vizuri muongee tafadhali.
Lamonike, mimi kama ningejua hii ndio kitu unakuja kuniletea hapa. Mimi wallahi singekuja.
tunaweza ongea tu like
Imagine hadi we usiniambia. Imagine hadi nimefunga duka yangu ati nimekuja kuongea na ex. Ex. Hai, never.
So umesema boyfriend wako uko ushago?
Ako ushago sahi, alienda kazi yeye. Tunaishi naye hadi. Ukitaka unaweza si hadi umesema utakuja kutufanyia loyalty test. Utakuja eh. Utakuja utufanyie.
Nataka loyalty test na boy mwingine.
Na kabisa kabisa.
Ako na boyfriend wake tayari asha.
Niko na boyfriend. Na nikipata sidhani, lakini kama nani cheat. Nikipata nani cheat, wallahi naenda unan, naenda kwa nan. Mazee.
Lakini si Timali alishafanya mambo.
Mambo gani? Enyewe lakini bado hadi huyu mwingine ashafanya mambo.
So wewe unacheza faster faster.
Guy, mimi ni wa faster faster.
Timo, sasa utafanyaje bro? Because ashakwambia ame move on. So inafaa uelewe tu asha move on.
hata sijui.
Kaa chini, hadi enda huko kwa barabara huko.
Yaani nimefanya hivyo vyote kukuja, sikujua napata disappointment, lakini
Lakini uzuri mazee amekuwa open, amekwambia ame move on.
ilikuwa haraka sana. Miezi 2 tu ilikuwa haraka sana. Nampigia hashiki, namtumia message reply. Alikuwa na mbio sana haki ya Mungu.
So What will you do, bro? Because she has said that she has moved on, so what will you do?
Lakini bro, unajua ni wewe ulileta hii yote. Kama tungepatana na wewe unajua angeijua.
Sasa wewe unataka kusema so ni vizuri mcheat.
Wakati ulikuwa na cheat.
Sasa si ati hata nikicheat.
Ngoja, wakati ulikuwa na cheat, mlikuwa naye? Eh, mlikuwa naye ukicheat?
Hapana. Unajua sasa shida ni
Eh, hata kuangalia mwingine, Lamonike ako sawa.
okay, sijakata,
Shida yako nao ni venye amenileta hapa. Hata ningejua nilikuwa nakuja kwako, wallahi wallahi. Wallahi billahi singekuja.
Sasa mimi naona uko sasa naona uko fine kabisa yani,
Boy amekwambia
Uko sawa.
lakini unajua mimi unajua sina ubaya pia, ni huyu mpenzi wako wa kitambo alinipigia akaniambia tafadhali naomba tu muite hapa tuongeleshane nini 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 nini. Unaona? So unaona sasa Mamilo. So you've said you have moved on.
Kabisa. Kabisa. Eh, yeah, acha una nikutafutie dem, nikulete dem.
lakini si watu hurekebika. Si watu hurekebika, mtu anabadilisha ile.
Wewe najua lakini siwezi.
So bro, what is your next step maybe venye amekuacha hivi, what is your next step, bro?
Bro, hata mimi sijui. Unajua nilikuwa na hope sana nikikuja hapa. Nilikuwa na 100% hopes like unajua sasa nimeenda nikakaa chini nikajaribu kurekebisha njia zangu zote. Hawa watu wote walikuwa wananitext.
So nikuulize bro, huyo Masi bado mnaongea naye?
Okay, tangu after hiyo siku unajua pia hiyo nini ile clip ilipostiwa YouTube. So hiyo ndio ilikuwa kama advantage ya kwenda kuambia, unaona ulifanya nikaachwa juu ya hii na hii na hii na hii. So tangu hiyo siku kani kuongea ni ile salamu tu, mambo poa, unaendeleaje hivyo. Lakini ile venye tulikuwa tuna text kama kitambo, sijui tupelekene lunch na kina Anji, sijui nakupenda kina Masi, yote iliisha, unaona. Na nikarekebika, nikabadilisha njia zangu zote, lakini sasa mahali imefikia nasikia hata nguvu imeisha kaka.
Wow, so bro mimi, so you feel like maybe you can need somebody else different more than yani zaidi ya huyu mpenzi wako hapa, ex wako yani.
Yeah, nikipata pia si mbaya.
So nikuulize bro, so umekuja kutafuta mshikaji mwingine tofauti, bado tayari ashakukataa kwenye kamera, tayari unataka mwingine.
Unajua sasa sio ati kuwa desperate, ni ile unajua umeenda mahali ukiwa na
Ama you are desperate, bro?
Hiyo ni kuwa desperate.
hopes.
Hiyo ni kuwa desperate. Ungeenda utafuta huko, si uwe tu unakuja kwa kamera kukuja kuuliza mademu huku. Wewe
Okay, mi ndo nimemuulizia Mamilo, so usimchukulie vibaya pia.
hata kama umemuuliza, acha aenda atafute huko, si kwa kamera.
Lakini kama kuna mtu hapo nje pia ananifeel.
so ni kama kwamba bado ako na wave na wewe anakupenda bado.
Yeah.
Eh, mbona nashangaa pia, mbona unasema eti asitafute madem because ushamkataa.
Mimi? Ah, si nimeenda atafute mademu huko nje, si kwa kamera.
So you feel like maybe uko na yeye.
Hapana, ni venye ako lonely. Ako desperate, lonely.
So una feel like bado what if maybe upate amekosana huyo boyfriend wako mko naye sahi?
Mimi siwezi mrudia. Si bado naenda kwa mwingine, kwani iko nini?
Eish. So wewe kazi yako ni kurukaruka kama
Si kurukaruka, ukiachwa maisha inasonga mbele, eh? Unasonga mbele kama injili, si kawaida. Hakuna kitu mtaniona.
Sa bro, because umesema wewe uko tayari kabisa kutafutiwa mshikaji. Mimi unajua nitaweza kupa nafasi kabisa useme namba yako live live hapa. Kama unatafuta mshikaji sema unatafuta mshikaji. Asikutishe huyu, asikutishe because asha move on. Lakini Mamilo sina ubaya pia. Mimi sijakuja kuwakosanisha. Bro, utaweza ongea namba yako?
So kwa wale wako hapo nje,
Unataka uko serious bro?
Huko nje. Wewe huwezi kuwa serious, eh? Unapatia hadi namba yako kwa kamera.
So wewe ama unampenda ama unajaribu kudanganya kama eti uli move on.
Huku kwa kamera.
mbona nasikia mbaya nikipeana namba, acha niulize.
Simpendi. Pendi, sikupendi.
Eh?
Kama umpendi mbona unasikia vibaya?
Nakwambia tu ukweli, sikupendi.
Mbona unasikia vibaya basi akipata namba?
Mbona kwa kamera? Eh? Sitaki hiyo maneno. For real, for real nayo.
Patiana tu bro.
So kwa wale wako huko nje,
Ama achana tu na sawa bro. Achana tu.
acha tu niwaache.
Ama acha apatiane tu.
Peana namba bro, kibro, peana namba.
Peana, peana.
Hapana. Sitaki apeane namba.
Mimi nataka peana namba.
Bro, unajua huyu ni ex wako amesema hataki. Bro, hebu ngoja nikuulize kitu. Hebu njoo nikuulize. Mama Milo, nitakuongelesha sawa? Tafadhali. Sasa bro nikuulize. Okay, sawa because if you need to give your number, okay, ni sawa tu. Peana tu namba, sawa?
Yeah. So mi nasema tu yenyewe ilikuwa heartbreak ingine.
Bro, lakini please kama ukipata mtu ako serious please pia be serious, sawa bro? Hebu peana tu namba.
Yeah, ndo maana nimerekebisha njia zangu nikuje at least nimuonyeshe venye nimebadilika, lakini unajua hata last time ameniaibisha venye amenibaia mpaka manguo kwa kamera.
Unajua pia maybe kuna mtu buda.
Lakini unaona sasa mi mwenyewe nikapiga luku yangu mwenyewe nimekam. So kaa kuna mtu ako hapo nje anaweza taka tujaribu hii maneno, unaweza nipigia, namba yangu ni 0723586654. Mtu yote tu ule anajisikia tafadhali, ndio hiyo namba nimepeana.
Lakini bro, isiwe kama uko desperate hivi ndo maana unapeana namba.
Nitafute. Si ati kuwa desperate, mi natafuta mtu ako serious na mtu ako loyal, tunaweza tukasaidiana.
Okay, so have you changed, bro? Let me ask you a simple question. Have you changed? Maybe umeshakuwa mtu mzuri sasa.
Mi yenyewe nimebadilika like 100%.
Okay.
Unaona every ile mistake nilikuwa naambiwa nilifanya, nimeenda nikabadilisha, unaona. So nikakam nikijua mambo itakuwa sawa, lakini nikaa haikuwa bahati yangu.
Okay, so bro, utaweza rudia hiyo namba at least maybe kama kuna mshikaji anakuhitaji pale nje mazee. Unajua pia maybe Mwenyezi Mungu ndio hivyo alikuwa amepanga apate mshikaji fulani mwingine tofauti. Oh, nimesahau nimeongea kwa sauti. Okay, hebu sema.
So ni 0723 5866 54. Hiyo ndio namba yangu.
Okay, bro, ukibahatika kupata mshikaji fulani mwingine tofauti, please ukae serious, sawa? Tafadhali bro.
Ndakuwa serious kabisa.
Sitaki uniharibie jina eti oh, nilikupata kutoka kwa Lamonike.
Siwezi kuharibia jina.
Uko na how old, how many years uko how old, bro?
23.
3.
Yeah.
Ndevu ndo mingi kuliko miaka.
Yeah, ndevu ndio mingi.
Wanapenda ndevu.
Anyway, sawa bro.
Yeah, ndevu tu ndio mingi.
Anyway, maze unajua tayari unajua asha move on, so usianze kumfuatilia sana. Acha tu nitamlipia hiyo, sijui nimlipie. Nitamlipia because pia siwezi taka nimemchukua muda mwingi. Acha sinaona alikuwa amesimama kule, acha nimuongeleshe kidogo nisikie.
Sawa.
Tafadhali. So wewe kwa upande wako tushamalizana, sawa?
Sawa, haina
Mamilo. Because usha move on ni kitu ambacho maybe umefanya, are you satisfied with what you have done?
Very satisfied.
Are you sure?
Very sure.
Okay, because you are satisfied, madam. Like, okay, kidogo tupenduke hivi. Because you are satisfied, madam. Okay, you have said you have a boyfriend.
Yeah.
Hmm?
Yes.
Are you sure he is loyal to you?
Very sure. Very sure.
Very sure. Umesema hakushago.
Ako shago sahi.
Atarudi lini?
Date 6. Date 6 hapo. Ama kuanzia date 1 hadi date 6 atakuwa amerudi.
Okay, utaweza kuwa tayari mimi nimfanyie loyalty we na yeye, lakini utaweza kuwa tayari?
Kabisa.
What if wewe uende ku delete messages?
Zangu siwezi.
Ama leta saa hii ni confirm nione kama hivi ni kweli uko loyal Mamilo. Unajua usije ukasema eti unaenda kumtest yeye.
Wewe mazee.
Eka hiyo pattern. Mimi nataka kujua kabisa uko loyal, ndo at least hiyo time akikuja ndo nijue hivi ni kweli uko loyal, sawa? Tuanzie wapi? Faster faster. Unajua sitaki.
Tuanzie kwa messages.
Sitaki. Naona message simu. Oh, mimi ndo nimekupigia. Umenisave Lamonike.
La Malaika.
Lamonike, Lamonike.
Mtu wangu mbiedi, mtu wangu.
Siku hizi umeanza kunifuatilia tangia ile siku.
Ati unasemaje? Unakuanga unasemaje? Eti hello, hello watu wangu wa nguvu, watu wangu wa bado, watu wangu wa kabisa kabisa kabisa.
Siku hizi umeanza kunifuatilia sana mpaka umejua vile naongea. Sawa, hebu rudi nyuma sasa. Naona hapo ni Lamo sijui nini. Hebu hapo kwa messages. Wako wapi? Sasa niko kazini bro. Itabidi tuwashughulikie baadaye. Ehe, kwenye messages. Naona ni kama pia hakuna mtu anakuita babe hapa.
Siku hizi. Lakini mimi nilikuwanga mlo. Si nilikuwa loyo?
You are loyal, you are loyal, sure. Hapo naona hakuna.
Huyu sungura, ule sungura ndiye alikuwanga anani cheat.
Hebu tuende kwenye messages hapa.
Tena.
Yaani si kwenye WhatsApp hapa. Ehe. Love ni huyo mwenye ako.
Huyo ndiye babe.
Hebu utaweza ni allow niangalie hizo messages kidogo.
Angalia. Unaweza angalia kabisa.
Uko sure?
Unaweza angalia.
Hello babe, I miss you but I'll be back on date 6th.
Yeah.
Oh, he will be back on 6th. Oh, 60th.
January.
I don't know what is 60th. I don't know.
Yes.
I'm not a Mzungu.
Of January.
I'm like Johncena Silver, by the way. I'm like Johncena Silver.
Yes.
Have you ever watched the Johncena Silver the time he was in Uganda? Okay, you can even talk in Swahili because he had said I don't know on how to talk fluent English, so I'm challenging him.
Ile ya Uganda.
I'm challenging him.
Kuongea Kizungu.
I'm challenging him, my nigga.
Challenging
Challenging anasema challenging ah. Anyway, alisema English is not his mouth. Anasema kizungu si mdomo wake. So naona bado uko fiti sana. Please be loyal hiyo hivyo hivyo. Sawa Mamilo?
Kabisa kabisa.
Asante mazee. Acha nifunge show alafu nitakulipia bike uende sawa.
Sasa ina shida.
Mazee, najua kabisa mlikuwa mmenimiss kabisa, yani nimerudi kwa ubaya kubadi mazee. Najua na sijawaambia Merry Christmas mazee. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel as Lamonike, na pia nyuma ya kamera. Hey, unajua mtu wa Uganda, mtu wa UG. Nikizungumzia mtu wa UG ni he or she, Johncena Silver. Johncena Silver mwenye Ni Johncena Silver maze. Don't forget to subscribe to his YouTube channel pia. You know we are here to grow maze. Nilikuwa nimewamiss, najua mlikuwa mmenimiss pia. Please pull up, mambo good, mambo fulani anakuja.
Watch ya Uganda nifanya Uganda.
Na pia maze Johncena alifanya Uganda, ndio maana namuita mtu wa Uganda, mtu wa UG, mtu wa E or she. Enda muwatch bana. Thank you for your time. Keep locked. Pull up.